Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukaendelea na darsa zetu za baada dhuhuri katika kitabu cha Abu Shajaa ama Al-Ghayatu wa Taqrib ndani ya mlango wa nikah. Leo tumefika katika mlango mwingine ambao ni baada ya mlango wa jana ambao tulikuwa tukizungumzia masala yanayomfanya mmoja kati ya wanandoa kumregesha mwenzake, yani yale mambo ambayo mwanamume anaruhusiwa kumregesha msichana kwao, ama yale mambo ambayo mwanamke anaweza kumkataa mwanamume. Alhamdulillah, jana tulieleza kwa urefu na kwa kiasi ya uwezo na taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuingia katika mlango mwingine. Mwenye kitabu anasema faslun as-sadaq wa yustahabbu tasmiyatu al-mahri fi an-nikahi fa in lam yusamma sahha al-aqdu wa wajaba al-mahru bi thalathati ashya' an yafridahu az-zawju ala nafsihi aw yafridahu al-hakimu aw yadkhula biha fayajibu mahru al-mithli wa laysa li aqalli sadaqi wala li aktharihi haddun wa yajuzu an yatazawwajaha ala manfa'atin ma'luma wa yasqutu bit-talaqi qabla ad-dukhul biha nisfu al-mahri. Leo anaeleza kuhusu masala ya mahari. Anasema faslun ni kigawanyo ambacho kwamba chagawanya baina ya mazungumzo yaliyopita na mazungumzo yanayokuja. As-sadaqu ni mahari. Wa yustahabbu tasmiyatu al-mahri fi nikahi, ni sunna kutaja kiasi cha mahari mlichosikizana wakati mnapofanya agreement ama mnapofanya aqdi. Fa in lam yusamma sahha al-aqdu, lakini hata kama hukutaja mahari ndoa itasihi. Wa wajaba al-mahru bi thalathati ashya, na mahari huwajibika, yani hulazimika kwamba lazima mume atoe kwa mambo matatu. Moja wapo ya mambo matatu. Jambo la kwanza, an yafridahu zawju ala nafsihi, ni pale mwanamume atakapojifaradhishia yeye mwenyewe kwa nafsi yake, amwambie mwanamke, mimi mahari yako nitakupa 200,000, au mahari yako nitakupa shilingi 10,000, au mahari yako nitakupa msahafu. Mwanamke anapokubali basi ile huwa ishawajibika wujuban wa fardan wa ilzaman kwa mwanamume. Hiyo ni pale mwanamume atakapojifaradhishia yeye mwenyewe. Au yafridhahu alhakimu, ama vile vile wagombane baina mwanamke na mwanamume, huyu ataka hivi na huyu ataka hivi, na hawawezi kuharibu uhusiano wa ndoa, lazima waoane. Basi watakwenda kwa hakim, hakim ataenda kumwambia kama mtakubaliana na mimi basi mahari yako ni kadhaa, 10,000, 2,000, 3,000, pete ya dhahabu, pete ya fedha. Kwa hiyo pale atakaposema hakim, wakishakubali ile ndio imewajibika. Hiyo ni sampuli ya pili, ama jambo la pili. Jambo la tatu, au yadkhula biha fayajibu maharul mithli, ama wasisikizane mahari, wafanye ndoa mpaka wamalize bila ya kusikizana mahari, na wasitaje kitu katika aqdi. Kisha wakienda nyumbani, mwanamume amwingilie mwanamke. Akisha kumwingilia hapa vile vile kutalazimika mahari, lakini mahari yatakayolazimika hapa yanaitwa maharul mithli. Maharul mithli tumesema kwamba ni mahari ya wanawake mfano wake yule bibi. Itategemea pale mjini kwao ada ya mahari ni kiasi gani, au itategemea mwanamke huyu katika ukoo wao wanawake sampuli yake mahari yao ni kiasi gani. Basi na yeye maadamu mahari yake hayakutajwa katika akdi wala hayakusikizanwa wala mume hakusema mwenyewe wala hakim hakuyataja, kwa hiyo maadamu ashamwingilia atalazimika, lazima mwanamume atoe mahari ya wanawake mfano wa huyu mwanamke. Walaysa liaqalli sadaqi wala liaktharihi haddun, asema mahari uchache wake hauna mipaka wala wengi wake vile vile hauna mipaka. Huwezi ukasema kwamba Hayo ni kidogo, haifai kushuka zaidi ya hivyo. Hakuna mpaka wa kidogo katika mahari. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia Saidina Jabir, hal attakhadta walau khataman min hadid, si ungetoa basi kitu kidogo hata kama ni pete ya chuma, ungepeana hata kama ni pete ya chuma. Yani kumaanisha kwamba mahari si lazima kiwe ni kitu cha thamani, ni sunna ambayo ni muhimu ipatikaniwe katika nini? Katika aqdi. Kwa hiyo hal attakhadta walau khataman min hadid, usingepeana hata kidogo, japo ingekuwa ni pete ya chuma. Wala li aktharihi haddun, wala vile vile wingi wa mahari hauna mipaka. Sio ukaambiwa bwana, mimi mahari yangu ni shilingi milioni 1. Salala, umesikia wapi hiyo? Haifai mahari kwanza kuwa nyingi, inafaa kuwa nyingi, isipokuwa si vizuri. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema abrakuhunna aisaruhunna muhura, wanawake waliokuwa na baraka ni wale ambao kwamba mahari yao ni mepesi, mahari yao ni kidogo. Naam. Mimi nishawahi kuambiwa na msichana, ustadh, mimi mahari yangu nataka msahafu na tasbih. Mahari yangu nataka msahafu na tasbih. Na wanawake hao kwa sasa ni kidogo kupatikaniwa, hawapatikaniwi. Mwenyezi Mungu awatie baraka wale wenye imani na wale wasiokuwa na imani inshallah, kwa baraka za wale wenye imani nao wapate chembe chembe za baraka inshallah. Siku hizi imekuwa ni shida, wavulana hawataki kuoa kwa sababu wanaogopa mahari, ambapo mahari sio ndoa. Ndoa ni aqdi, ijab na kabul na masikizano, mwende mkaanze maisha. Kama ni mahari ni kitu kidogo tu, naam, lakini ada na maadili zimebadilika, ndio ukaona mambo yamekuwa mazito. Kwa ufupi, itakapokuwa mwanamke mwenyewe ametoka katika maadili, yani mahari yake yamevunja mipaka, hakuna wingi wa mahari kwamba una mipaka, hakuna mipaka katika wingi wa mahari, chochote unaweza sema, bora mwanamume tu akubali. Lakini fahamu kiasi ya ndoa inavyokuwa na mahari mengi ndio kiasi inavyokosa baraka. Wa hakadha. Wayajuzu an yatazawajaha ala manfaatin ma'luma, anasema inafaa vile vile mwanamume kumuoa mwanamke ala manfaatin ma'luma. Kwa mfano, umwambie mimi nitakuoa, au mwanamke mwenyewe akwambie mimi nataka unioe, lakini mahari yangu unifundishe juzu moja katika Qur'an. Inafaa kwa sababu ni manfaa. Au nakubali unioe, lakini mahari yangu unisaidie kitu fulani kukifanya namna fulani, hayo ni manfaa. Ama nakubali unioe na mahari yangu iwe ni usaidizi fulani ambao kwamba nitaupata kutoka kwako kwa muda fulani, lazima iwe ni maalum, inafaa pia. Wayasqutu bitalaqi qabla ad-dukhuli biha nisfu al-mahari, anasema mahari mtakapokuwa mmeafikiana, ile mahari ambayo kwamba itakuwa imeafikianwa baina ya mwanamke na mwanamume, au ile ambayo kwamba itakuwa imewajibika, itaanguka nusu ya mahari wakati utakapomwacha mwanamke kabla ya kumwingilia. Inapokuwa hukumuingilia mwanamke na umemwacha kabla ya kumwingilia, basi atalazimika apewe nusu ya maharul mithli, ya mahari ya wanawake mfano wake. Tayib, hapa amesema as-sadaq, ambao kwamba as-sadaq ni Kiarabu, tafsiri yake Kiswahili ni mahari. Ni nini maana ya kalima cha as-sadaq? Anasema as-sadaq lughatan bi fathi as-sadi, as ismun lima wajaba bin nikahi wa huwa al-mahr. Sadaq katika lugha ya Kiarabu ni jina la kile kitu ambacho kwamba kimewajibika kwa nikah, kwa ndoa, wa huwa al-mahru, nayo ni mahari. Ambapo vile vile shar'an ismun limalin wajaba ala ar-rajuli lilmar'ati binikahin au wat'in au mautin au tafwiti bud'in qahran. Anasema maana ya sadaq au mahari katika sheria ya Kiislamu ni ismun limalin, ni jina la mali, wajibin ala rajuli, ambao kwamba yamewajibika kwa mwanamume ambaye kwamba ndiye bwana harusi, lilmar'ati, yamewajibika kwa mwanamume kumpa mwanamke, binikahin, iliyowajibika kwa ajili ya nikah au kwa sababu ya nikah, au wat'in, au kwa sababu ya kumwingilia mwanamke, au mautin, au yalowajibika kwa sababu ya kifo, ya kufa mwanamume, Au mwanamke, yani pengine mmefunga nikah baadaye mmoja akafa, tumesema itawajibika nisfu ya maharul mithli. Summiya sadaqan, na imeitwa sadaq liish'arihi bisidqi raghbati dafi'ihi fi nikah. Mahari katika lugha ya Kiarabu inaitwa as-sadaq, katika majina yake inaitwa as-sadaq, na maana ya kuitwa hivyo ni kwamba ipate kufahamisha ukweli wa kutaka yule mwenye kuyatoa yale mahari fi nikah, katika ndoa. Yani unapotoa sadaq au unapotoa mahari inamaanisha ukweli wako katika kutaka lile jambo ambalo walitolea ile sadaq ambayo ni mahari. Naam, anasema sadaqu lahu thamaniyatu asma majmu'atun fi bait sadaqun wa mahrun nihlatun wa faridha jaa wa ajrun thumma aqrun alaiqu. Hayo ni majina ambayo kwamba yanaitwa vile vile mahari: sadaq, mahar, nihla, wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, wa faridha na haba wa ajr na aqrun na alaiq. Hayo yote ni majina ambayo kwamba ni katika majina ya mahari. Hukmu ya mahari anasema ni wajibun ala zawji bimujarradi tamami aqdi zawaj. Mahari ni wajib kwa mwanamume kwa kiasi ya kutimia ndoa ile aqdi ambayo kwamba mtaifunga. Ukishasema qabiltu, mahari ishawajibika kwako kwa sampuli yoyote. Tumesema moja kati ya njia tatu inakufanya wewe ulazimike kutoa mahari. Moja ni wewe mwenyewe ujilazimishie, mimi nimekubali kutoa kitu fulani, mwanamke akikubali lazima ni hiyo. Au mmeenda kwa kadhi, kadhi akasema huyu apewe mahari kadhaa, mkikubali imewajibika kwa mwanamume kitu kama hicho. Au umemuoa mwanamke kisha ukamwacha kabla ya kumwingilia, imewajibika nusu ya maharul mithli. Lakini sasa kwa sampuli zote hizo haiwi kwamba ni tayari ukishakubali tu imewajibika mpaka baada tamami al-aqdi useme qabiltu. Ukishasema qabiltu, sasa ndio umelazimika hatman faridhatan au fardan, ufanye nini? Utoe. Sio pale mkishakubaliana na mwanamke, bwana, mahari yangu ni kadhaa, haya nimekubali, basi nipe, usiingie katika haramu, kwa sababu mpaka sasa wewe ushawajibika kunipa mahari, hujawajibika kumpa mahari. Kuwajibika kumpa mahari ni pale inapokuwa aqdi imefanya nini? Imetimia. Zawajtuka fulana ibnata fulan biidhniha wa biidhni waliiha wa bilmahr almuttafaq alayh, qabiltu nikahaha wa tazwijaha bilmahr almuttafaq alayh. Sasa almahr almuttafaq alayh lazima utoe, imewajibika wakati huo. Naam. Wa hukmu tasmiyatu almahri fi alaqdi mustahab, hukmu ya kutajwa mahari katika aqdi ni sunna, si lazima. Sio kuozeshwa bwana, nimekuozesha mwanamke fulani, mtoto wa fulani, kwa idhni yake na kwa idhni ya wali wake. Mbona hujataja mahari? Si lazima. Ukisema nimekubali kumuoa mwanamke fulani, bas nikaha imesihi. Bwana hakutaja mahari, yule shekhe sijui ametoka wapi, yule hajui kuozesha, hakutaja mahari. Si lazima kutajwa mahari katika aqdi. Hukmu tasmiyati almahri fi alaqdi mustahab, hukmu ya kutaja mahari katika aqdi ni sunna, si lazima. Wa in lam yusamma almahru fi alaqdi sahha ma'a alkaraha, na usipotaja mahari lakini katika nikah au katika aqdi ndoa itaswihi, lakini ni makruh kutokutaja, kwa sababu kule kutaja wale walioko pale watasikia kwamba mahari yake ni kiasi kadhaa. Kesho ikitokezea shida, wale waliohudhuria nikah ndio mashahidi watakuja kusema mahari ilitajwa kadhaa na mwanamume akakubali. Na dalili ni neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema kwamba wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao, yani kama zawadi. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi sallama iltamis walau khataman min hadid, kama hadithi tuliyotaja, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia Saidina Jabir, fanya toa hata kama ni pete ya chuma. Almahru yudfa'u takriman wa atiyatan min Allah ta'ala litahsula alulfa walmahabba baina az-zawjayn. Anasema mahari hutolewa kwa ajili ya kumkirimu na kumpa zawadi yule mwanamke, nayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maksudio yake ni kwamba kupatikaniwe ulfa, manake mazoea, walmahabba na mapenzi, baina zawjaini, baina ya wanandoa wawili. Naam, almahru haqqun lilmar'ati wahdaha, anasema mahari ni haki ya mwanamke peke yake, yani ya msichana anayeolewa, wala mahari si haki ya baba wala mama. Leo wanaosimama mbele kupiga kelele za mahari ni baba na mama. Bwana, sisi hapa hatukubali mpaka ngamia 100 ndio uje kuoa.
Yani malengo yao ni kwamba wao wafaidike kwa ajili ya yule mtoto ambaye kwamba ataka kuolewa. Si mbaya, ni mtoto wao, lakini lazima wafahamu kwamba kufaidika kwao kwa yule mtoto si kupitia kwa mahari. Mahari ni ya mtoto. Chochote kitakachotolewa ni chake mwenyewe msichana na ni haki yake, na haki yako hulazimiki kumpa mtu. Ukitaka utampa, hutaki usimpe. Hiyo ndio sheria. Lakini adabu na heshima na ihtiram, msichana anaweza mahari yake akipokea mpelekee baba na mama awape, hata kama baba na mama washachukua ya nini, ya maziwa. Leo ambapo hakuna kuoa mpaka utoe maziwa, si ndio? Mahari ni kando. Sasa nikishatoa hiyo 100,000 itakuwa ndio ishatoa mahari. Hiyo mahari 100,000 hiyo ni ya maziwa. Baba akwambia atakaya macho, alafu mahari ni kando. Ala kuli hali hizo zote hakuna iliyomo katika sheria, ni mahari peke yake, na mahari ni haki ya msichana. Naam. Wayusannu alla yadkhula biha hatta yadfa'a ilayha shay'an min as-sadaq khurujan min khilaf man awjabahu. Ni sunna kwa mwanamume atoe mahari yote ampe mwanamke, au kitu kidogo katika mahari ampe mke wake kabla dukhul, kabla ya kumwingilia, khurujan min khilaf man awjabahu, ili upate kutoka katika khilaf ya baadhi ya wanazuoni ambao wamelazimisha namna hiyo. Hii ni madhhab ya Imam Shafi'i, kwake si lazima utoe mahari kabla. Ndio utaona wale mashafi'i madhhab wanaofuata madhhab ya Imam Shafi'i wengi wanakufa wakiwa na deni ya mahari hawajalipa, kwa sababu si lazima hapo kwa hapo katika madhhabi yetu ya al-Imam Shafi'i. Na wengi katika sisi tulioko hapa pengine bado hawajatoa mahari, lakini usisahau kwamba ni deni. Lakini kuna baadhi ya madhahib na baadhi ya akwali za wanazuoni ni kwamba hufai kumgusa msichana hata kama ushafunga akdi, mpaka ufanye nini? Utoe mahari kwanza, hata kama ni kitu kidogo. Kwa hiyo sisi kwetu katika madhhabi yetu, madhhab ya Imam Shafi'i, kullu ma qila bilwujubi inda ghairina fahuwa sunnatun indana, kila ambacho kwamba kimesemwa kwa wajibu kwa madhhab zingine ambao kwamba si madhhabi yetu, sisi kwetu ni sunna kukifanya kwa ajili ya kutoka katika ile khilafu, kwa sababu tusitiliwe doa katika mambo yetu. Sasa sisi kwetu si lazima utoe mahari kabla hujamgusa msichana. Sasa wewe hukutoa mahari wala hukumpa kitu msichana, kisha umemwingilia msichana, kuna madhehebu fulani zitakwambia umefanya haramu, ambapo kwetu sisi si haramu. Kwa hiyo kule kuelekezewa kidole cha lawama sisi hatutaki, ndio tukasema kila ambalo kwamba ni wajibu kwa madhhabu zingine kwetu sisi ni sunna kulifanya vile vile. Naam. Kama tulivyoeleza kwamba miqdaru sadaqi la hadda li aqalli al-mahri wala hadda li aktharihi, wa yajuzu al-mahru bi shay'i al-aini au al-manfa'a, wa yasihu an yakuna daynan, wa yusannu adamu an-naqsi an 10 darahim wa adamu az-ziyadati ala 500 dirham, wa yasihu an yakuna al-mahru manfa'atan ka ta'limi al-mar'ati al-Qur'an. Tumetaja kule kwamba hakuna mipaka ya uchache wa mahari wala hakuna mipaka ya wingi wa mahari, na inafaa mahari kuwa ni kitu ambacho kwamba ni ain, kitu cha kuonekaniwa madi au hata manfaa kama tulivyoeleza. Wayasihu an yakuna dainan, na inasihi mahari kuwa ni deni kama tulivyotaja kwa madhhabi yetu, na ni sunna isipungue dirhamu 10, pamoja na kuwa haina mipaka ya chini, lakini ni sunna mahari isipungue chini ya dirhamu 10. Inshallah tutatafuta kiasi yake kwa pesa ya Kenya tupate kuieleza. Na ni sunna vile vile kutokuzidi kwa dirhamu 500, isizidi dirhamu 500 wala isipungue dirhamu 10. Na inasihi kuwa mahari ni manufaa kama vile kufundisha Qur'ani kama tulivyotaja. Naam. Tutakomea hapo japo matni yote tulikuwa tushaeleza. Hii ni sharh ya yale ambayo kwamba yametajwa. Shahid, hayo ndio yale ambayo kwamba yanafungamana na masala ya mahari, japo kwa kiasi ya uwezo, lakini ni muhimu sana kila mmoja afahamu vitu kama hivi, kwa sababu ndiyo sheria yetu na ndiyo dini yetu. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atuwafikishie kila la kheri. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa anna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.